Msikize kidogo tu. Saa hizi hatujaenda mbali sana, bado hata hatujamaliza mwaka moja, si ni kweli? Mimi nawaomba tu kwa unyenyekevu, kiongozi kama Magoba, kusema kweli, nafanya naye kazi hivi, na mimi nataka kiongozi, saa zingine inakuwa ni aibu sana kwa bursary za MCA, kwa sababu MCA unapata anakuja anapeana bursary 600, 700. So wakiwaweka kwa kiwanja kama venye niliwaweka pale, na apatie watu 700, jamani, itakuwa imeleta shida sana. Lakini mhesh, ukitaka ufaulu kwa hii bursary, uifanye hivi. Kama raundi hii umepatia watu 700, au wenye umepatia, sasa usiwarudie tena, uangalie wengine next time. Na hao next time tena, mpaka at least kila mtu apatange kitu. Si hiyo ni sawa? So bado tuko miezi kama 8, si ndio? So bado tuko sawa, tutawafanyia kazi na mmekubaliwa kuturekebisha. Hata mimi mwenyewe nikikosa, mnirekebishe. Kwa sababu nyinyi ndio wadozi wetu. Hata nikikosa, umejua huwezi ukajua. Leo tunaweza fanya vizuri, kesho tena mambo tena yameanza tofauti. Mseme huyu babu alikuwa mtu mzuri na tena amebadilika. Saa zingine umejua hii power hii inaweza, si unaona venye inafanya Rigathi jamani? Mtu abehave hata kama deputy president, huwezi jua tofauti. So saa zingine ukiona mambo haiendi nzuri, nyinyi mnaturekebisha tu, kila kitu inakuwa sawa. Sawa sawa?
Ndio babu.
Mhesh, karibu sana. Asante sana. Sasa nataka niwaongeleshe mambo za projects kidogo, alafu nipeane cheques, niwaambie jinsi ambavyo watu wamepata, kwa wale ambao hawajapata, jinsi chenye nitafanya ili pia wapate, ili kila mtu at least by the end of this year atakuwa na cheque yake, si ni sawa? So, kitu ya kwanza, kuna mambo ambayo mama yetu aliongelea hapa, mambo ya kolera. Hii kolera inamaliza watu wetu. Kuna mtu wangu alikuwa ananikampenia sana, alikuwa anaitwa Ombui. Na kuna watu, hiyo wakati wa kolera, watu wa 10 walikufa at once hapa Lower Savannah. At once, ile tu wiki moja unasikia watu wamekufa juu ya kolera. Na kolera dawa yake ni usafi. Na usafi pia haiwezi kuwa maintained kama sewage iko kila mahali. Mimi nataka hawa viongozi wetu, saa zingine wananchi wetu, watu wangu hawezi nifikia saa zingine all the times direct. Na we kama ni kiongozi wa Lower Savannah na uko hapa, ukisikia kuna sewage yote imepasuka, hiyo ni kazi rahisi sana kwangu. Hiyo si kazi hata mimi kwenda ofisi ya mtu, ni kupiga tu simu na kuambiana ya kwamba enda uzibe sewage. Ni kazi rahisi sana. So kwa sababu ya hiyo sewage tunaweza poteza maisha mengi sana hapa Lower Savannah kwa njia tu hivi hivi. So viongozi wangu wa Lower Savannah, tafadhali wekeni masikio kwa ground. Mimi nimekuweka kama macho yangu ili uangalie hawa wananchi na tuwasaidie. Si ni sawa? So mimi hiyo mambo ya sewage nitarudi kwa viongozi wanipatie information. Ni lack of information. Nikipata information, usikie Muthaiga kuna sewage, ama Bahati, ama Mzeza, ama Patanisho, ama Muungano, mahali zote. Nikisikia tu information hivi katika kila area, ni rahisi kutumana. Sio ni sawa? So ni information, na nyinyi pia mpeane information so that tusaidiane, kwa sababu sewage inaweza kuwa imepasuka na hatujui, na hazitengenezwi kwa sababu saa zingine information haifiki. So ninawaomba tu tuhakikishe kila kitu inakuwa sawa. Sawa sawa. Jambo nyingine, mabarabara. Tumejipanga sana vizuri Lower Savannah. Lower Savannah in the next 5 years, hamtakuwa na shida yoyote ya barabara yoyote Lower Savannah, kwa sababu saa hizi tumeweka kando 3.3 kilometers ambayo inaenda kuwekwa lami, na hiyo 3.3 utapata ni barabara zingine zinaingia Mzeza, zingine zinaingia Bahati, zingine Muungano, zingine Patanisho, zingine zinaingia Muthaiga, Central, zote utapata hizo barabara zinaingia kwa hizo ma area.
Total kilometers ni 3.3 kilometers. Pesa yote imewekwa kwa hizo barabara ni around 400 million. Kwa hizo mabarabara, vijana wetu, wamama wetu, wazee wetu, mtaajiriwa kwa hizo mabarabara, mtengeneze hizo mabarabara. At least mpate kitu. Sio ni sawa? Hiyo ni kazi ambayo national government ndio inatengeneza. Sisi ndio tunaitengeneza. Hiyo ni sawa? So kwa wale ambao watasimamia hiyo kazi, tafadhali muhakikishe, wakina Mbishi nawaona hapa, muhakikishe watu wetu au mavijana wetu na wamama wetu pia wapate tu ile sukari ya hiyo siku, wapeleke chakula nyumbani. Sio ni sawa? Na mkiajiri watu, ikitengenezwa ya Bahati, watu wa Bahati ndio wafanye kazi hapo. Ikiundwa Muungano, watu wa Muungano, inakuwa rahisi. Isiwe ati watu wa Central wanakuja wanatengeneza hapa Stepa. Sio tena iko na mambo mingi. Sio ni sawa sawa? Hiyo ni mambo ya mabarabara. Mambo ya maji, nataka nihakikishe kabla hii fresh water pale, term yangu ya kwanza, hii mtungi ambayo ilijengwa Embakasi Garrison inabeba 14 million liters ya maji. Imejengwa hapo Embakasi Garrison. Maji ilifaa iwe pumped kutoka Murang'a mpaka Gigiri, kutoka Gigiri maji yote itakuja hapo. Kutoka hapo distribution inafaa ifanywe wards tano za Embakasi East na pia Embakasi Central, Embakasi West. Hiyo hapo ndio itakuwa distribution point. Hiyo mtungi ilifaa ijengwe huko Lang'ata, lakini mimi ndo nilikataa huko bungeni, ikaletwa hapa. So nimejua tukiharakisha mambo, watu wa Embakasi East hawatakuwa na shida ya fresh water. So itakuwa tu kufanya piping katika kila plot muwe na fresh water. Kabla ya hiyo, nitakuwa nikiongeza boreholes. Hizi boreholes maji inafaa watu wachote tu bure, si ni sawa? So isaidie watu. Hiyo ni kwa mambo ya maji, na hiyo mambo ya maji naishughulikia Embakasi East yote, si hiyo ni sawa? Mambo ya kazi, mimi nataka kuanza mambo nyingine hapa Embakasi East. Juu ukiangalia Embakasi East, kuna GSU training camp, kuna AP training camp, kuna jeshi iko hapo, kuna airport iko hapo, kuna Coca-Cola iko hapo, kuna KEMSA iko hapo, kuna masupermarkets ziko, kuna containers iko, kuna Kabansora iko hapo ya kutengeneza unga, kuna kampuni ya mapaints ziko hapa, kuna kampuni zote ambayo tunahitaji ziko hapa Embakasi East. Kwa hivyo hao wana Embakasi, hao watu wa kampuni, niko na list yenyu. Kuna kampuni kama 120 companies. Mimi nawaambia, mimi naenda kuanza kukua mtu mbaya zaidi ili mpatie watu wangu kazi. So kama ni kuharibu jina, jina yangu mimi iliharibika kitambo. Mimi nitazidi kuiharibu, watu wangu wasikie furaha. Si ni kweli? Kwa sababu hizo kampuni hakuna haja kuweka hapo, na mtu ambaye umeweka hapo kwanza hatoki Embakasi East na umeweka kampani Embakasi East. So hiyo kampuni, charity begins at home. Anza na watu wa Embakasi East mpaka supermarket. Hizo supermarket wamama wetu wanaweza enda pale wasaidie. Wenye wanafanya cleaning wanafanya, wenye wamequalify kukuwa accountants, vijana wetu, wamama wetu wanafanya, wenye wanaweza pika chai hapo supermarket wapike, wenye wanapanga vitu kwa mastore, kutoa vitu kwa magari wanafanya. Si hiyo ni kazi yote? So hao watu ambao wako hapa Embakasi East, makampuni, itabidi msikize chenye tunafanya, la sivyo, tafadhali tutakuwa tunawaletea watu. Tutakuja tu kwa supermarket yako na tumesimama na watu 2,000. Tunakuambia chukueni, unachukua ama ufunge supermarket. Si ni kweli? Kwa sababu tumewaomba wamekataa. Itabidi sasa tu demand. Na pia ukitupatia tutasema asante, tutasema ukichukua watu watano wa 10, next time ongeza tena watano. Hivyo ndio, hiyo ndio language itatusaidia, kwa sababu hii Kenya nimegundua usipochukua kitu haupewi. Si ni ukweli? Kuanzia president mpaka, si ni ukweli ama ni uongo? So hii Kenya kama ni kunyakua vitu, itabidi sisi tuchukue. Na tuna demand kitu ambayo ni yetu, rightfully ours. Kwa sababu ni kazi, na hiyo kazi watu wa Embakasi East waanze kupewa kazi pale. Si ni ukweli? Kampuni kama Coca-Cola juzi walinipatia nafasi.
Walinipatia nafasi 20, kila ward nilipatia nafasi nne nne kwa sababu ziko wards tano. So nafasi inakaa ni kama iko mingi 20, lakini ukirudi kwa ward tena ni kidogo. Sio ni sawa? But tunawashukuru Coca-Cola, tunawashukuru KEMSA, mlichukua watu last 5 years ago. Tafadhali, hii KEMSA pesa inaibwa sana, pesa inapotea sana, lakini hamwezi ajiri watu wa Embakasi East na KEMSA iko tu hapa. Iko tu hapa Embakasi, si ni kweli? Hiyo KEMSA watu waajiriwe hapo, wenye wanabeba dawa wabebe, wenye wana offload vitu hapo wa offload, wenye wanapanga kazi yote hapo ndani wapange, lakini kazi itoke kwa wana Embakasi East. Kila mwaka watu wanafika retirement age, au watu wenye wameretire wanawa replace na kina nani?
Watoto wao.
So mkisikia hivi karibuni mimi nimeanza mambo zangu, tafadhali nyinyi mnisupport tu. Sio ni sawa? So itabidi tuanze kufanyia watu kazi. Sawa sawa? Yes. So mambo nyingine ni mambo ya vijana wetu hapa Jacaranda. Hii Jacaranda, vijana wakikaa hapa, hao pia wana provide oversight, wana provide alternative checks and balances. Si ni kweli? So hao vijana wetu wenye wako hapa katika bunge, wanakaa pale wanapiga siasa yao. Hawajachokoza mtu, ama waendangi huko town, ama waendi State House kupiga hiyo siasa. Wanapiganga tu siasa hapa, si ni kweli? Wachana na huyo kijana. Ni sawa tu, umejua hii haina pressure. Wachana na yeye hapo. So hao vijana wetu ambao wanakuwa hapa kila siku wanashika hao vijana. Hao vijana hawajaibia mtu. Hii kwa kiwanja wanakaa tu. Kitu ya kwanza tuliambiwa tupande miti. Ukikuja hapa Jacaranda, polisi amekuwa mwizi. Anakuja anakata, mapolisi wanakuja wanakata miti yetu, wanaenda kuuza hizo nini jamani. Hii ni mambo gani?
Njaa, njaa, njaa mingi.
Wanaenda kuuza kama firewood.
Njaa mingi.
Na unatuambia tupande miti, unakata miti. Sasa hiyo ni nini tunajaribu kufanya?
Njaa.
Na hiyo miti, hiyo mti ambayo ilikuwa hapo ilikosea mtu nini? Wanakuja na ile power saw usiku. Hii serikali ina mambo jamani. Kitu ya pili, wanahangaisha watu hapa kila siku. Jana waliarrest watu 12 na ni usiku jioni. Wanawaarrest, wanawapeleka pale Matopeni. Kitu ya kwanza, the nearest police station ni hii hapa Soweto. Hakuna haja uarrest mtu kutoka hapa unampeleka constituency nyingine. Mbona usimpeleke hapa kwa post? Na hao mapolisi wetu, kuweni na heshima. Mmeshindwa kuua mabandits huko, kuhandle mabandits, mnakuja kuhangaisha watu hapa. Mlituambia bandits mtamaliza within 1 week. Bandits wanawamaliza huko. Wacheni niwaambie, chenye inafanyika huko ni shida sana. Sasa hii hasira yote wametoka nayo huko Baringo kwa mabandits wanaleta hapa kwa mayouth. Na hawa mayouth ni mayouth ambao hawana kazi. Mnataka tu kuhangaisha kila siku. Na hii serikali mlisema mtatumia polisi kuhangaisha watu wetu. Saa hizi mnatumia polisi kutuhangaisha. Kijana hapa umemshika hapa, umempeleka apigwe cash bail ya 50,000. Una expect atoke aje? Already hana chakula, bibi anataka epe, sasa amekuja hapa kutoa stress, tena unamuongeza stress juu ya hiyo jamani. Ataishi wapi? So tuachane na hii maneno ya kushikashika watu. So hao vijana nimewatumia wakili huko, wamepelekwa City Hall. Hao vijana watatolewa. So mtawashika tu, lakini mimi bado nitawatoa tu. Hakuna shida. Hata mshike watu wangapi, bado tutawatoa. Lakini hao wacha waongee kitu ambayo iko kwa roho yao. Kwa sababu kama uliona vijana wamejaa hapa, kitu ya kwanza ujue hao vijana hawana kazi. Kama hutaki waongee hapa, si ukuje tu useme, "Bwana, kuja nikuingize KEMSA," uchukue wengine uingize wengine, watakuwa hapa? Jamani, hawatakuja. Si hiyo ndio njia nzuri ya kupata solution? So maaskari wetu mnatuangusha sana. Na maaskari wetu mimi mwenyewe nawapatia mpaka bursary. Every police post in Embakasi East, every police station in Embakasi East, napatia bursary.
Sasa mimi nasomesha watoto wenyu na mimi mnanihangaisha. Hiyo ni uhusiano gani? Nawajengea mpaka pale Embakasi, niliwajengea mpaka ofisi. Najenga hiyo ofisi na hiyo ofisi ndio mnaweka watu kama sela hapo, wanalala hapo ndani. Jamani, hiyo si jinsi ya watu kufanya kazi. Wewe kama we ni polisi na uko Embakasi East, ukitumwa na mkubwa wako, unaweza fika hapo na useme hujapata watu. Kwani huo mkubwa atafika hapo? Hao wakubwa atafika hapo? Oh, jamani, sasa mbona unashika watu wetu? So tuachane na hiyo mambo tafadhali, tuachane na hiyo mambo. Na kama mnataka mtu mzuri wa kushika, ni mimi. Si ni kweli? Si mimi ndio viongozi hao vijana? Na mimi naye nimezoea mambo ya sela. So hakuna kitu yenye watakuwa wakiachieve. Si ni sawa? Leta tu huyo mama kuje. So jambo nyingine nataka kuongelea mambo ya bursary. Huyu mama yetu ana mambo ya muhimu sana. Primary schools, public primary schools inafaa iwe free. Public primary schools. Ndio maana bursary hatupatii watu ambao wako primary schools. Tunapatia tu high school na colleges na universities. Lakini ukienda katika kila primary school, watu wanaitishwa pesa. Ni pesa, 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 pesa.
Kode, kode.
So sielewi kwa nini primary school ilikuwa ni free. So hakuna kitu ambayo iko free. Hakuna hiyo primary school yenye wanasema iko free. Mara 5,000, mara 6,000, mara nunua desk. Jamani. So wacheni kunyanyasa hawa wazazi. Mimi naenda kukutana na hawa ma head teachers wa primary schools. Tuwaongeleshe waachane na wazazi. So hii mambo ya kulipa hiyo fee kwa primary school, hata nitairaise kule bungeni pia, kwa sababu iko nchi nzima, ina affect constituency zote. Jambo nyingine, mambo ya CBC. Mambo ya CBC imefail. Hii mambo ya CBC inafaa Ruto asikie vizuri sana. Tuna waste maisha ya wanafunzi na watoto wetu.
Hapo sasa.
Hawa watoto wetu hatutaki watumiwe kama experiment. Ulisema mtu afike class 7 ambayo ni grade 7 ambayo ni junior secondary na grade 8 ambayo ni junior secondary. Ukienda pale watoto wanafundishwa 14 subjects. 14 subjects, kuna mpaka biology iko pale, agriculture iko pale. Lazima laboratory iwe pale kwa shule. Kwa hizi mashule zote za primary, kuna hata moja iko na laboratory? Sasa hiyo kitu imefail, haijafail? Jambo la pili, katika hizo junior secondary school unapata mwalimu ametolewa university na ni walimu wawili. Walimu wawili, mwalimu mmoja ana handle 14 subjects. Wewe ukienda pale university kusoma ualimu, unafanya subject moja na una specialize in another one. Kwa hivyo ukitoka, inafaa ufundishe subjects ngapi? Na huyu mwalimu ambaye anafaa afundishe subjects mbili, unampatia 14 subjects. Kuprepare for 14 subjects ili afundishe keshoe, inafaa anahitaji 14 hours. In a day tuko na 24 hours. Huyu mwalimu atafundisha saa ngapi? A prepare for the next subjects keshoe. Huyu mwalimu ata attend to familia yake saa ngapi? Huyu mwalimu atalala na bibi na ama bwana saa ngapi? Kwa hivyo hii CBC inaharibu hata ndoa, kwa sababu hauna hata time ya kufurahisha mtu wako jamani. So,
hapo sasa.
So hii CBC ni kitu ya urgent ambayo inafaa itolewe. Warudi tu ile 8-4-4 watu walizoea. Watu walizoea hiyo. Saa hii mtoto kitu yenye anafundishwa, mtoto saa hii akitembea kwa mtaa, Akiona kuku ya mtu anataka aone venye anashika hiyo kuku apeleke shule ichinjwe. So hii mambo ya CBC, kama hatujui venye inakuwa implemented, tuachane nayo. Mwalimu mmoja hawezi fundisha 14 subjects. Na hao walimu mpaka saa hii hawajalipwa. Sasa mwalimu pia hata hana hata morali ya kufundisha. Na mwalimu anakuja anafundisha 14 subjects na hayuko sure kwa hizo subjects. Kwa hivyo mtoto hakuna chenye anapata hata kidogo. Na tunawatumia kama experiment. So tuachane na hiyo maneno. So priorities iko very right. Kitu nyingine, mambo ya university. Watoto wenyu wakitoka hapa high school wanaenda kuingia university. University saa hizi serikali wameamua ya kwamba only 173,000 out of 800,000 wanaingia public university. Kwa out of 173,000, only 45,000 wanapata government funding. Hawa wengine unataka wawe funded na nini? Na ukiwacha hiyo, wanasema wenye wanaingia private university wanajifund wenyewe. Hawa private, mtoto anaweza kuwa kweli hajaperform vizuri. Hiyo haijamaanisha huyo mtoto ni mjinga ama huyo mtoto ni failure kwa maisha. Lakini huyu mzazi wa Soweto atatoa pesa wapi kupeleka mtoto private university ambayo unalipa over 200,000? Hiyo ni kosi ya chini. Kosi ya juu kama udaktari unalipa 600,000. Jamani, hawa wazazi wa Soweto, kama hawa watu wetu wengi wao hawajaiona shilingi 100,000 hivi imewekwa kwa bundle moja, hawajashika. Unataka hawa ambayo wanauza mboga wanatoka na shilingi 200 kwa siku ama 100, unataka hawa wakulipe shilingi 200,000 ama 600,000? Wanatoa wapi? Wanatoa wapi? So priority zetu zinafaa ziwe right, kwa sababu tuna waste maisha ya Wakenya. Na nchi ambayo haivalue education, hiyo ni nchi ambayo imeisha. Afadhali hii Kenya iuzwe, kila mtu apewe kitu, atafute nchi ya kwenda kuishi. Si ni ukweli? Afadhali tuuze Kenya, kila mtu aambiwe, si serikali iko na details zenyu, si wako na namba zenyu na IDs? Kila mtu apewe kitu yake. Wenye wanaenda kuishi Shakahola waende, wenye wanaenda Uganda waende, wenye wanaenda Somali waende. Tufunge Kenya, kwa sababu kuishi hapa ni shida. Saa hizi wamesema wanaleta mambo ya tax, mambo ya tax, na wanasema lazima ulipe 3% tax. Wacha niwapigie hesabu kidogo watu wangu. Wacha tu nikwambie kitu. Nataka nianze juu kidogo. Mtu ambaye ana earn 50,000, ambaye ameajiriwa na earn 50,000, ndio nitarudi chini juu Wakenya wengi wana earn 10,000, 20, 30. Si ni ukweli? So tuanze 50. Uki earn 50,000, ukipiga 3% of 50,000 ni 1,500 shillings per month. 1,500 shillings in a month, ukipiga times 12 months, in 1 year unalipa 18,000 kwa hii mambo ya nyumba. 18,000 kwa nyumba, tuseme nyumba moja, ili uinunue, ulipe polepole uinunue. Nyumba ya two bedroom, juu uko na watoto, si ndio? Na mtoto at least ukiwa na bwana kwa bedroom moja, mtoto awe kwa bedroom nyingi, watoto. Two bedroom moja ni 3 million Kenya shillings. Ukidivide 3 million Kenya shillings na 18,000, unapata 166 years. So inafaa kama una earn 50,000, unahitaji 166 years ili umalize kulipa hiyo nyumba. Utakuwa uhai? Labda uwe Methusela. Unakumbuka yule Methusela aliishi for 800 years? Siku hizi watu wanaenda mapema juu ya depression na pressure. Na kama una earn 25,000, then it means that ni 166 times 2. Si ni ukweli? So lazima uishi over 350 years kama unalipa tu na bado hujaingia kwa nyumba. So hii ni ukora, sio ukora jamani?
Wacheni niwaulize, kama ulikuwa unaomba, ulikuwa una campaign mpaka ukaambia Mungu, siku yenye utaniweka president, mimi nitafanyia watu kazi. Ulikuwa unaombea nini upewe president?
Hakuna.
Jamani. So hii mambo ya nyumba, priority ni nyumba ama chakula?
Chakula.
Hapa kila mtu kuna penye anaishi, hata kama ni kwa kibanda, hiyo ndio nyumba
yako.
Kama ni nyumba ya nyasi, hiyo ndio nyumba Kwa hivyo priority yetu sio nyumba kwanza.
yako.
Priority yetu ni chakula na school fees. Si ni ukweli?
Kabisa.
Na kama kila mtu analipia hii nyumba, serikali inaweza jengea kila mtu nyumba? So wacheni tusichukue watu ufala jamani. Tuachane na hii mambo ndogo ndogo kwa sababu watu already wanaumia. So hii mambo ya manyumba, hii mambo iwekwe kando. Juzi uliona yule PS akiongea akisweat. Hata yani alishindwa adanganye aje. Ndio anajua ukweli lakini hataki aise. So wananchi, mimi najua maisha iko ngumu. Mimi najua maisha iko ngumu na watu wako na depression, watu wako na stress, watu wengine wanatamani hata kukufa lakini hawana hata pesa ya kununua kamba kujinyonga nayo. Watu wana shida. So watu wakiwa na shida, chenye unafanya kama serikali, jaribu kuwainua. Wenye wanapewa loan wapewe wafanye biashara. Wenye wanapewa pesa wapewe wafanye biashara. Wenye wanapewa kazi wapewe wafanye biashara ama wapeleke watoto wao shule. Hiyo ndio kazi ya serikali. Lakini hii kila Sunday bilioni 2 umetumia. Umeenda mahali. Bilioni 2, ukikuja Soweto umwage bilioni 2 hapa. Sio Mungu atakusaidia kushinda kwenda kwa kanisa moja hiyo sana. Ukweli uongo?
Ukweli.
Kanisa naenda tu uombe Mungu yako kwa sababu lazima uombe Mungu. Lakini hiyo pesa ambayo unatumia kumobilize mapolisi wawekwe, security iwe sawa, chakula iwekwe, matents ziwekwe, vitu zilipiwe, hiyo pesa yote kuja tu hapa Jacaranda, ambia watu pangeni line hapa, ama tumia watu M-Pesa, waambie leo nimekupatia kama serikali, fanya biashara. Si watu watafurahi tu. Hata kama ulichukiwa, si utapendwa? Lakini hii kama ulichukiwa unaongeza chuki juu, utafika 2027. Jamani. So kuna watu wengine wako na priorities ambazo zenye hazi make sense hata kidogo. So mambo yetu ya basari, tukiongelea mambo yetu ya basari, hapa nilikuja nikaenda Catholic school, watu wakapanga line, tukawapatia forms. Venye tuliwapatia forms, the same same serikali ilitutumia pesa na ikatutumia pesa kidogo, na mlikuwa mnasikia tunapigania kelele sana sana. So nilisema ile pesa yenye iko nisingoje zingine ziingie kwanza, nipatie kila mtu ile yenye iko, nipatie watu wenye wanaweza, watu wenye naweza wapatia wapeleke watoto shule. So kwa 20,000 forms ambayo nilipeana kwa Embakasi East nzima, watu 10,000 wanapata basari. The remaining 10,000 niliwatumia messages juzi nikiomba msamaha, nikawaambia juu pesa ilitumwa na haijatosha na kuomba msamaha, nisamehe. Pesa yote ikiingia nakupatia priority. Sitarudi hapa Soweto kupeana forms tena kabla ya kupatia hata yule mtu wa mwisho ambayo nilipatia form. So chenye nitafanya ni rahisi, na venye niliwachagua mtasikia venye cheki inaitwa, hakuna ukabila hata kidogo. Usitoke hapa kusema mara Wakikuyu wamepata wengi ama Wajaluo ama nini, utasikia na masikio. Chenye nilifanya ni simple, nilichukua ratio nikasema watu wa Upper Savannah walipata X forms kama 2,000, watu wa Lower Savannah walipata forms kama 7,000, watu wa Mihango hivyo hivyo. Nikaweka hiyo ratio, nikadivide na pesa yenye iko, nikasema watu wa Upper Savannah watapata hii, Lower Savannah wapate hii, mpaka wards zote. So kwa hivyo kuna Upper Savannah wenye walikosa, kuna Lower Savannah wenye wamekosa, ward zote kuna venye watu wamekosa kosa kwa sababu pesa haikutosha. Tukaenda kwa forms.
Za Lower Savannah zote. Tukasema hizo forms hesabu kuanzia number 1 mpaka 4,000. Tunaelewana?